Giza Ndani ya Msitu sehemu ya 6. Mtunzi wa simulizi hii ni Amani Kigoye na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutoka hapa studio za Simulizi Mix. Simulizi hii utaipata kwa haraka zaidi kupitia WhatsApp na unaipata kwa kulipia shilingi 3000 tu. Tuma shilingi 3000 kwenda nambari yetu ya simu 0677062012 ili uweze kuipata simulizi mpaka mwisho kabisa mwa huu msimu wa kwanza wa Giza Ndani ya Msitu. Katika sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo Captain Musa, Sauda na Joshua walikuwa wamewasili ndani ya nchi ya Mali na walipokelewa na mtu mmoja aitwaye Emmanuel ambaye aliwaambia kwamba inabidi siku yake apumzike kwake ili kesho aweze kuwapeleka mahali wanapohitaji kwenda. Nini kilitokea? Tunaendelea, hii ikiwa ni sehemu ya 6, Giza Ndani ya Msitu. Walichukua muda kama nusu saa wakawa wameshafika nyumbani kwa kijana Emmanuel. Wakashusha mizigo yao kisha wakaingia ndani. Karibuni sana na mjisikie mko nyumbani, Emmanuel alizungumza kwa ukarimu mkubwa huku akiwa anafunika pazia za dirishani. Nadhani sasa kila mmoja wetu andae vifaa vyake, Captain Musa aliwaeleza wenzake akiwa anafungua begi lake na kutoa vifaa vyake. Hii kazi inaonekana rahisi sana, lakini tukifanya uzembe itakuwa ngumu kwetu, Sauda akazungumza, na ndio maana alitusisitiza tuwe makini sana. Musa aliongea akiwa anaendelea kukagua silaha zake. Jamani, mkimaliza masuala ya chakula yako tayari, ni nyinyi tu, Emmanuel aliwataarifu wageni wake. Usijali, ngoja tumalize kwanza hii kazi yetu, Joshua alijibu na yeye akiwa anaendelea na uandaji wa silaha zake. Basi kila mmoja akawa anajiweka vyema ili kusudi isifike kesho alafu akaanza kupoteza muda. Baada ya saa zima kila mmoja alifanikiwa kukamilisha alichokuwa anakifanya. Wakajumuika mezani na kuanza kupata chakula cha usiku huku wakiendelea kufahamiana zaidi na yule mwenyeji wao. Najua inawashangaza sana ukuta nimeandalia vyakula vyenye asili ya Tanzania. Kawaida, ila inashangaza sana. Mtu unaweza kujihisi bado uko Tanzania hivi kumbe uko Bamako Mali. Joshua alichombeza kwa utani huku glasi yake ya maji ikiwa mkononi. Sasa hapa kitakachofuata ni kuoga kisha kulala, alisikika Sauda akizungumza baada ya kumaliza kula. Ila usijali, bafu liko pale na maji yapo, so kazi ni kwako, Emmanuel alimwelekeza Sauda. Haya, asante sana, Sauda alijibu huku akiwa anaelekea bafuni kujimwagia maji. Inaelekea unafahamiana sana na mzee Adhimu eh? Captain Musa alimuuliza Emmanuel. Naweza sema ndio, nafahamiana naye kwa sababu ndiye alinisaidia kipindi cha nyuma mpaka nikafanikiwa kurejea kwetu. Ni mzee ambaye mwenye utu na upendo kwa wenzake, na nilifanya kazi kwake na ndiye alinifundisha mimi kuendesha gari. Ah, ndio maana imekuwa kazi rahisi sana kwa siku kufika hapa, Captain Musa alizungumza. Kwa kifupi alivyoniambia kwamba kuna watu wake watakuja huku na watafikia kwangu, sikutaka kuuliza mara mbili mbili. Nikakubali kwa sababu ya kulipa fadhila zake. Ah, inapendeza. Jamani, anayefuata, nishamaliza, Sauda alizungumza akiwa anatoka bafuni kuoga. Lile swali liliwafanya Joshua na Musa watazamane kwanza, kwa maana kati yao mmoja ndiye aliyetakiwa aende kuoga. Mkuu, anza wewe tu. Ukitoka mimi nitaenda, Joshua aliongea akiwa anamtazama Kapteni Musa huku akitabasamu kila mmoja. Usijali, najua udhaifu wako, Kapteni Musa alizungumza akiwa ananyuka na kuelekea bafuni. Baada ya kama masaa mawili kila mtu alikuwa ameshajiegesha kitandani ili kusudi kupumzisha mwili wake, na kila mmoja kichwani alikuwa akifikiria jinsi gani atakavyokamilisha ile mission. Hakuna hata mmoja aliyepata usingizi kutokana na mawazo, lakini mawazo yalikuwa zaidi kwa Captain Musa kutokana na kuwafikiria watu wa familia yake, yani mke na mama yake mzazi. Asubuhi na mapema kulipambazuka huku kijua kikiwa kinachomoza kwa mbali. Taratibu Captain Musa akakurupuka kitandani na kuvuta pazia la dirishani. Alichungulia mazingira ya nje ya ile nyumba kwa uzuri, maana jana yake walifika usiku na hakuweza kuona mazingira vizuri. Alikutana na magari mengi mabovu yakiwa yametapakaa nje. Kwa haraka haraka aliweza kugundua kulikuwa kuna gereji maeneo yale. Kumbe ndivyo kulivyo huko nje, Captain Musa alijiuliza mwenyewe kwa sauti ya chini na macho bado yakiwa yanaangaza nje.
Mara ulisukuma mlango na akaingia Sauda akiwa ameshavaa sare zao za kazi. Zilikuwa ni combat zenye rangi ya kijivu na mabaka mabaka ya rangi nyeusi kwa mbali. Akaziangalia kwa umakini na unaweza sema sare za wale wanajeshi wa Marekani wanaopenda sana kupigania jangwani. Time ndo hii mkuu. Halafu jamaa yenu hata simuoni. Sijui ameenda wapi. Sauda alizungumza akiwa mikononi ameshika ile bunduki yake ya masafa marefu. Atakuwa ameenda wapi? Musa aliuliza. Tujiandae kwanza, hayo mengine tutajua baadaye. Joshua aliongea akiwa na vana ya kombati zake. Asije akawa ametuuza. Captain Musa alijikuta ameanza kuhofia. Hapana, hawezi kufanya hivyo. Jiandaeni basi haraka haraka maana mimi niko tayari. Sauda aliongea akiwa anatoka katika kile chumba. Baada ya dakika 5 kila mmoja alikuwa ameshajiandaa na kutoka hadi sebuleni. Waliangaza kila kona ya ile nyumba lakini hawakuweza kumuona Emmanuel. Ameenda wapi huyo mtu? Sauda aliuliza. Kuweni makini, kuna hali ya hatari hapa. Captain Musa aliwataarifu wenzake kila mmoja akiwa ameshika silaha yake. Wakiwa wametulia wanaangalia kila kona, mara wakaanza kusikia vishindo kwenye ukuta uliokuwa pale sebuleni. Taratibu kile kishindo kiliendelea na kikaanza kusikia kwa ukubwa. Kila mmoja alihisi kuchanganyikiwa huku silaha zao zikiwa ziko tayari kwa mashambulizi. Wakiwa wamepeana migongo na kutengeneza duara, kila mmoja macho yake yalikuwa makini kupita kiasi. Huyu jamaa ametuuza kapteni, Joshua alisikika huku akiwa anakoki bunduki yake. Wakiwa wametulia kwa umakini mkubwa, mara zikaanza kusikia kelele za mabati na wakaanza kuona ule ukuta wa sebleni ukipanda juu. Kumbe ule ukuta ulikuwa ni mlango wa bati ambao ulikuwa ukifunga kwa juu. Ukiwa umekaa pale sebleni huwezi kujua kama kuna ukuta kwa jinsi ulivyokuwa umepakwa rangi. Wote waligeuka kule kwenye ile bati, kisha kila mmoja akawa ametayarisha bunduki yake tayari kwa kizaazaa. Lakini kabla hata ya mambo mengi, kwanza lilitimka vumbi moja la hatari hadi likawachanganya wakina Musa. Walitulia kwa muda hadi pale vumbi lilipotulia, na ndipo walipokutana uso kwa uso na Emmanuel. Emmanuel alikuwa ameshika spana mkononi na nyuma yake kukiwa kuna gari moja kali na nzuri kweli kweli. Mlifadhaika sana? Emmanuel aliuliza. Hakuna aliyejibu zaidi ya kushusha silaha zao chini na kushusha pumzi kuashiria kwamba walikuwa na wasiwasi kweli kweli. Lakini kabla hawajashusha silaha zao, mara wakamuona mwingine akitokea nyuma ya Emmanuel, na pale pale Sauda akanyanyua silaha yake ndogo na akawa amemwelekeza yule jamaa. Msijali, huyu ni fundi wangu. Alikuwa anaipaka rangi gari na ndio kwenda kuitumia leo. Emmanuel aliwatuliza watu wake. Ndipo Sauda akashusha silaha yake chini. Kila kitu kiko sawa hapa, na nilikuwa najaribu kubadilisha tu plate number za hii gari. Emmanuel aliongea akiwa anatupa chini ile spana yake. Kinachofuata? Sauda aliuliza. Mission time. Emmanuel aliongea akiwa anafungua mlango wa gari na kuingia ndani, kisha akaiwasha. Ule mlio wa ile gari uliwasimua kina Musa mpaka wakabaki wakitazamana huku wakitabasamu. Chombo ya fundi, Joshua aliongea akiwa anacheka na kufungua mlango kisha akaingia ndani ya gari. Mnangoja nini? Mission ndo inaanzia hapa, Emmanuel aliwaeleza akina Sauda sambamba na Captain Musa waliokuwa wamesimama wakishangaa ile gari. Keita, Emmanuel alimuita yule jamaa aliyemtambulisha kama fundi wake. Yes boss. Keita aliitikia akiwa anasimama usawa na dirisha ili apate kumsikiliza Emmanuel. Hakikisha unafanya kama nilivyokuelekeza na uende na muda. Aliongea kwa lugha ya Kifaransa huku akizidi kupiga resi za hapa na pale. Wakati huo Sauda na Captain Musa walikuwa ndio wanaingia ndani ya gari. Fungeni mikanda, aliwataarifu watu wake. Safari ikaanza na mwendo aliotoka nao humo gereji ulikuwa ni mwendo hatari hadi gari ikapaa. Ile inakuja kutua iko barabarani. Watu wote walibaki kimya wakiatoa macho yao, maana sio kwa ule mwendo wa kupishana na magari ovyo ovyo. Kwanza jamaa alikuwa hafuati sheria za barabarani. Barabara za kurudia yeye ndo akawa anaendea. Mara nyingine anahama barabara kwa ghafla na kusababisha magari mengine yafunge breki za ghafla. Kwa mbali walianza kuona mto Niger na watu wakiwa wanaendelea shughuli zao kando kando ya ule mto. Cha ajabu, watu walipoliona tu lile gari wakaanza kulishangilia. Ilionyesha walilifahamu sana lile gari na uwaga halionekani mara kwa mara. Na siku likija kuonekana basi kuna show ya maana itatolewa. Basi watu wanapoionaga hiyo gari Wanajawa na furaha kwa kujua sasa burudani imewasili. Kaeni tayari na ichomeka pale na muwe fasta kushuka ili watu wasije wakawaona, Emmanuel aliwaelekeza wenzake. Ni kweli ile gari ilizungushwa katikati ya soko huku ikitimua vumbi kisha ikaenda kuingia kwenye kichochoro kimoja kilichokuwa kinaelekea mtoni. Mlango ulifunguliwa na watu wakajirusha nje huku wakiwa na silaha zao. Baada ya wale watu kushuka, ile gari ikachomoka na kurudi tena uwanjani huku milango yake ikiwa iko wazi. Pale pale Emmanuel akafanya mautundu yake na gari ikasimamia matairi ya mbele huku matairi ya nyuma yakiwa hewani. Watu walizidi kumwagwa shangwe na jamaa akawaloga pale gari ilipoanza kufunga ile milango taratibu huku ikiwa imebinuka matairi ya nyuma yakiwa juu. Sauda, utaenda ukae eneo lile pale. Joshua, utacheza na kichochoro alafu mimi nitaingia ndani. Captain Musa alizungumza akiwa na koki bunduki yake, na zile kelele zilikuwa zikisikia kwa mbali kuashiria huko sokoni show ilikuwa kali kinoma. Dakika ngapi tutatumia? Joshua mzee wa dakika kauliza. 15 minutes, akimaanisha dakika 15. Captain Musa alijibu kwa akiwa anaseti saa yake. Kila mmoja akatawanyika kwenda eneo lake huku Captain Musa akianza kunyata kuingia ndani ya godauni moja chakavu lililokuwa kando kando ya ile mto. Huko sokoni watu walizidi kujazana kutazama ile show, na safari hii jamaa alianza kutembelea tairi za upande wa kulia tu huku za upande wa kushoto zikiwa hewani na gari ikizunguka kwa mikogo hatari. Unaambiwa hii gari ikionekanaga hadi polisi wenyewe hujikuta wanaacha kazi zao na kwenda kushangaa mautundu ya kijana Emmanuel. Unafanya mchezo wewe? Watu na vipaji vyao bwana. Unadhani nani atakuwa tayari kuacha burudani ya bure wakati huko Ulaya watu hulipia mamilioni ya pesa ili kuangalia show kama hizo? Hata ningekuwa mimi ningeacha kufanya nikifanyacho, hata kusimulia simulizi ningeacha hapa hapa ili nikaone mautundu ya huyu kijana. Captain, wametoka kwenda kuangalia show, alisikika Joshua akimtaarifu Captain Musa baada ya kuwaona walinzi wakipita kwenda sokoni kwenye kelele, bila kujua ya kwamba ulikuwa ni mtego wa kuwakusanya watu wote eneo lile ili kusudi wakina Captain Musa wafanye kazi yao kwa utulivu. Okay, nimekupata, Captain Musa aliongea huku akiupiga teke mlango uliokuwa mbele yake. Hakutaka kuuliza, akawa anawatandika risasi wale walinzi waliobaki katika eneo lile. Kwanza jamaa akili zao hazikuwa pale. Pili, hawakuwa na habari ya kwamba kuna watu wanakuja kuwavamia, kwa hiyo ikawa kama kumsukuma mrevi. Captain Musa akajificha ukutani kumsubiria jamaa aliyekuwa anakuja mbio mbio baada ya kusikia vishindo vya mwenzake kuangushwa chini. Jamaa akajikuta akipokea teke la kifua na kisha akatulizwa na mtutu wa bunduki. Mtu wetu mmemweka wapi? Captain Musa aliuliza huku bunduki yake ikiwa usoni mwa yule jamaa. Jamaa akabaki akimshangaa tu Captain Musa usoni, na ndipo Musa akagundua ya kwamba lugha aliyoitumia sio lugha ya nchi ya Mali. Do you speak English? Akamuuliza kwa jazba, na jamaa akatikisa kichwa kuashiria kwamba hajui. Captain Musa akaona jamaa anamdanganya, akamiminia risasi ya mkono kisha akamuuliza tena, Do you speak English? Yes I can, huku akiwa anaugulia maumivu. Okay, get up, alimwamrisha akiwa anasimama pembeni. I want to know how can I find our man? Captain Musa alimuuliza huku akimtazama kwa jicho kali ya kwamba nataka kujua tutampataje mtu wetu. I will show you, akimaanisha nitakuonyesha. Jamaa alijitetea huku akiwa amesimama mbele ya Captain Musa. Okay, go, akiwa anamsukuma kwa mdomo wa bunduki. Jamaa akaanza kumpeleka Captain Musa mara walipomfungia jamaa waliyekuja kumchukua. Open the door, Captain Musa alimwamrisha kwamba afungue mlango. Haraka haraka jamaa akafungua mlango, lakini bila Captain Musa kujua, yule jamaa akabonyeza kifaa kilichokuwa pale mlangoni ili kusudi atoe taarifa kwa wenzake. Bwana we, kule walikokuwa wenzao si wakapata ile ishara. Mara watu wakaanza kushtuana huku wakianza kuondoka mmoja mmoja. Kile kitendo Emmanuel alikiona akiwa bado anacheza na ile gari, akaamua kuwataarifu wenzake. Wanakuja huko, kuna mtu inaelekea amewapa taarifa. Emmanuel akaongea huku akiendelea kutoa burudani kwa watu wale. You stupid, Captain Musa aliongea huku akimtwanga kitako cha bunduki ile jamaa baada ya kupokea taarifa kutoka kwa Emmanuel.
Jamaa akapoteza fahamu, kisha haraka haraka akaanza kumfungua kamba yule jamaa wao waliyemfuata. Tunaondoka nyumbani, Captain Musa alimueleza yule jamaa. Asante sana, naitwa Nemes Umela, jamaa alijitambulisha. Huso muda wa kujuana, Captain Musa alimtaarifu Nemes huku akimkabidhi bastora ndogo. Sasa nitajuaje kama umekuja hapa kwa ajili yangu? Nemes aliuliza huku akiwa kama anagoma kuondoka. Nilijuaje kama uko hapa? Nataka mkaniue, si ndio? Nemes aliuliza bila kujua anachelewesha muda, na huko nje jamaa walikuwa wanakuja mbio mbio. Captain, wanakuja, wahi kutoka. Alisikika Sauda akiongea baada ya kuwaona jamaa wakirudi kwa kasi ya ajabu huku wakiwa wameshika silaha zao. Usinifanye mimi ni mtoto mdogo, umenisikia? Kapteni Musa ilimbidi atumie nguvu kumtoa yule jamaa waliyeagizwa kwenda kumchukua. Mwisho wa siku akamtandika ngumi ya shingo karibu na mshipa wa fahamu na jamaa akakata moto. Ndipo Captain Musa alipombeba begani na kuanza kutoka na nje. Kabla hata hajafika mbali, mara akaanza kusikia milio ya bunduki huko nje. Sauda alishaanza kazi yake huko nje. Jamaa wakawa wanaangushwa mmoja mmoja kwa kudunguliwa kutokea mbali. Ile anatoka tu nje Captain Musa, jamaa na wao wakawa wako mbele yake. Hata hawakutaka kuuliza cha zaidi, walianza kumshambulia kwa fujo. Captain Musa akaamua kurudi ndani huku begani akiwa na yule jamaa wao. Bila kujua wale jamaa wakajikuta wakishambuliwa kutokea nyuma, na alikuwa si mwingine bali ni Joshua aliamua kuingilia kati ile swala. Kila kitu kiko sawa mkuu, Joshua alimpa taarifa Musa, na yeye akatoka na mtu wake na kuanza kukimbia naye kuelekea mahara walipomwacha Emmanuel. Huko juu Sauda aliendelea kuwalinda wenzake kwa kuwatungua jamaa waliokuwa wanataka kuwashambulia wenzake. Tunakuja sasa hivi, Captain Musa alimtaarifu Emmanuel akiwa anakimbia na nyuma yake akifuatwa na Joshua aliyekuwa anamlinda. Sauda, achana nao, tuondoke, Captain Musa alimtaarifu Sauda. Okay mkuu, Sauda alijibu. Huko kwa Emmanuel mambo yalizidi kunoga na gari taratibu kaanza kufungua milango yake, kisha ikaanza kuzunguka kwa kasi kwa kutimua vumbi zito. Baada ya vumbi kukubali hewani, ile gari ikaanza kurudi kwenye kile kichochoro cha mwanzo walichoshukia kina Captain Musa. Ilipofika tu watu wakaingia ndani ya gari, lakini Captain Musa akalifungua buti la nyuma na kumtupia Nemes. Sauda, tuondoke, Captain Musa alizungumza kwa sauti ya ukali huku akiwa anaingia ndani ya gari. Usijali, tutamkuta mbele, Emmanuel alizungumza akiwa anapasha moto gari yake na kuchomoka kama mshale. Watu wote wakawa wanapiga makofi kufurahia show, hadi polisi walifurahia ile show bila kujua kuna mchezo mchafu ulishocheza mbele yao. Gari iliondoka eneo lile kisha ikakunja kona ya ghafla. Kabla hawajafika mbali, mara wakaanza kusikia kama mtu anazungumza Kifaransa kupitia kile kifaa cha Sauda. Sauda ametekwa na watu, Emmanuel aliongea na kuigeuza gari kwa mbwembwe kurudi upande wa pili. Unasemaje? Joshua aliuliza kwa mshangao huku akiangalia saa yake. Muda walioambiwa inatakiwa wawe kwenye ndege ndio uliokuwa umewadia, na zilibaki kama dakika 30 ili ndege ya mzee adhimu iliyokuja usiku ule kimagendo iondoke. Sasa tunafanyaje? Na tumeambiwa nusu saa tu ndege iondoke. Sasa tunafanyaje? Na tumebakiwa na nusu saa tu ndege iondoke. Captain Musa aliuliza, kwa maana alisisitizwa sana juu ya suala la umakini, kwa maana huo muda ukifika na wao hawajafika kwenye ndege, basi itawaacha na watajua wao ni jinsi gani hawatarudi Tanzania. Usijali, tutamwona hata kabla dakika 5. Emmanuel alimaliza kusema hivyo, mara wakaiona gari ya wale jamaa waliomteka Sauda. Si niliwaambia hawa hapa, Emmanuel alizungumza kwa kisogeza gari yake ubavuni mwa ile gari ya wale maadui zao. Captain Musa akataka kutoa bastora, lakini Emmanuel akamkataza. Tulia, ngoja uone. Kisha akabonyeza kibatani kimoja kwenye ile gari, na pale pale ile gari ikaanza kutoa vitu kama misumari pembeni na kwenda kutoboa matairi ile gari ya wale watu. Mara gari yao ikaanza kupoteza mwelekeo na kuyumbayumba hadi ilipokwenda kuvamia ukuta wa daraja, kisha likapinduka matairi juu. Endelea mkamchukue, Emmanuel aliwaambia wenzake. Haraka haraka Joshua na Captain Musa walishuka ndani ya gari na kwenda kwenye ile gari. Wakaanza kwanza kuwatandika risasi waliowakuta wazima, kisha wakamchomoa Sauda. Fanyeni haraka, jamaa anakuja na magari yao, Emmanuel aliwataarifu wenzake akiwa ametoa kichwa chake dirishani. Silaha yangu, Sauda aliongea na kurudi ndani ya gari kuchomoa bunduki yake ya masafa marefu. Fanya haraka jamaa, washatufikia, Joshua alimtaarifu Sauda. Sasa hivi natoka, Sauda alijibu. Kwa upande wa Captain Musa, yeye alikuwa amesimama katikati ya barabara na akionekana kuiria timing gari ya mbele ya wale maadui zao. Baada ya kuona wamekaa kwenye target, akafyatua risasi iliyokwenda kutua kichwani mwa dereva na gari ikaacha njia na kwenda mtoni. Twendeni, Captain Musa aliwaita wenzake baada ya kuona kuna gari nyingine tatu zikija mbele yao. Wakakimbia na kuingia ndani ya gari kisha ikanyukwa fimbo. Lakini cha ajabu iligeuzwa na kuanza kuwafuata wale majamaa waliokuwa wanakuja mbele yao. Unafanya nini sasa? Joshua alimuuliza Emmanuel. Tulia uone. Zimebaki dakika 20 ujue. Usijali, kabla dakika 10 tutakuwa tuko eneo la tukio. Huku macho yake akiwa mbele. Fungeni mikanda, Emmanuel aliwataarifu baada ya kuona amewakaribia kwa mbele. Kila mmoja akawa kakamata mkanda na kuubana, maana walijua kasheshe huyu mtu. Kama wanataka kugongana uso kwa uso, lakini gari ilibinuliwa na kuanza kutembelea matairi ya upande mmoja, kisha ikaenda kupita katikati ya upenyo ulioachwa na gari mbili za wale majamaa. Kwanza kila mmoja alibaki ameshangaa, kwa maana hakuna aliyeamini kama wataweza kupita eneo lile. Kila mtu alifumba macho akijua wanaenda kukutana uso kwa uso kwa ajali mbaya, lakini walipokuja kufumba macho yao walijikuta wako nyuma ya magari na gari yao ikiwa sawa na mwendo ukiongezeka. Sasa ile kubinuliwa binuliwa kwa ile gari kulifanya Nemes ashtuke ndani ya buti na kuanza kupiga kelele. Nyi washenzi, mnanipeleka wapi? Alikuwa anapiga piga buti la gari. Atulie huko, maana yeye ndiye sababisha haya yote. Captain Musa aliongea akiwa anawatizama wale maadui zao kuona kama wanakuja. Jamaa wakati tamaa. Emmanuel alizungumza kwa kikunja gari kushoto na kufuata barabara ya vumbi inayoelekea kwenye mitaa yenye vichochoro vingi. Emmanuel alizungumza huku akikunja gari kushoto na kufuata gari ya vumbi iliyoelekea kwenye mitaa yenye vichochoro vingi. Akaramba kona ya kwanza kushoto, kisha akaramba ya pili kulia, halafu akachungulia kupitia side mirror na kuwaona wale jamaa bado wapo. Twende tu, dawa yenu iko jikoni. Emmanuel akazungumza huku akikunja kona nyingine na kukutana na wahuni kibao wakiwa wamejiandaa na mawe katikati ya barabara. Ngoja waseme nao, Emmanuel alizungumza na kupita katikati ya lile kundi na kuingia kwenye nyumba moja iliyokuwa ina magari mengi na kupaki gari yake. Shukeni tuwahi kwenye boti, Emmanuel aliongea akiwa anashuka ndani ya gari. Huko nje jamaa wakaanza kula mawe kutoka kwa watoto wa kihuni wa lile jiji la Bamako hadi wakaamua kusalimu amri na kugeuza gari zao kurudi walikotokea. Haraka Captain Musa akaenda kumfungulia Nemes aliyekuwa ameroana kwa jasho. Ukifanya tena ule zembe kwa mara ya kwanza, sitojali kama wewe ni nani, nitakutwanga risasi ya kichwa. Captain Musa alimpa onyo Nemes. Nyie sio watu, bali ni wanyama. Nemes aliongea kwa jazba huku akisukuma kuelekea nje upande ilipokuwepo ile boti. Tumebakiwa na dakika 15 tu, Joshua mzee wa muda aliwakumbusha wenzake. Tunawahi, Emmanuel alimjibu akitoka upande wa pili wa gari na kukutana na Keita aliyekuwa anawasubiri. Kazi nzuri sana Keita, Emmanuel alizungumza kwa lugha ya Kifaransa. Asante boss, na yeye alimjibu kwa lugha hiyo ya Kifaransa huku wakiwasha boti tayari kwa safari. Boti ikachapwa gia na kuondoka zake ikiambaambaa na mto Niger. Dakika 10 tu ziliwatosha kuifikia ndege ya Mzadhimu, tena walikuta ikiwa ishawashwa na injini zikiwa zinapashwa moto. Nimekuachia ile gari Keita, naenda kwenye mission. Nikirudi najua tutakuwa matajiri wa jiji la Bamako, Emmanuel alimueleza Keita huku akiwa anashuka kwenye boti. Asante boss, aliitikia huku wakikumbatiana na Emmanuel kama kuagana kwa mara ya mwisho na kutakiana kazi njema. Hatuna muda tena, Captain Musa alimtaarifu Emmanuel huku akiwa yuko kwenye ngazi za ndege. Okay guys, I'm coming, Emmanuel aliongea akimkabidhi Keita burungutu la noti kisha akaondoka zake. Wote wakawa wameshaingia ndani ya ndege na taratibu ndege ikaanza safari ya kutafuta njia ili kusudi ipae. Injini zilipochanganya ndege na yenyewe ikaacha ardhi na kukamata anga ili irejee Tanzania. Mission ya kwanza wakawa wameshaimaliza, sasa zimebaki mission mbili. Je, wataweza kuzifanikisha na hizo? Usipate shida, majibu yatajibiwa hapa hapa Simulizi Mix. Mimi ni Director Wen Mtunzi wa maneno haya ni Bwana Amani Kigoye. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 7 kuweza kujua nini kiliendelea. Kumbuka unaweza kuipata simulizi sasa hivi season 1 mpaka mwisho kwa kulipia tu shilingi 3000. Tuma kwenda nambari yetu 0677 062 012. Kisha tucheki WhatsApp kwa nambari hiyo ili tuweze kutumia mwendelezo wa simulizi nzuri Giza Ndani ya Msitu. Nini kiliendelea? Tukutane katika sehemu ya 7.